Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimezidi kuwa nyingi sana hapa baada ya mwanamke wa Shakib wa zamani, mzazi mwenzake na Shakib ambaye ni anaitwa Cream Lia au Tusiime, ambaye jina lake bwana analitumia hilo Tusiime analitumia kwenye, yani hilo Tusiime ndo jina lake aliyopewa na wazazi, Tusiime Jalia. Tusiime Jalia, lakini yeye kwenye mitandao yake ya kijamii anatumia cream_Lia. Sasa huyu bwana mzazi mwenzake na Shakib, mume wa Zari Boss Lady, alikuja na kuanza kulalamika na kudai kwamba Shakib ni deadbeat father. Yani maana yake ni Shakib ni mtu ambaye ameshatelekeza familia yake, hahudumii mtoto wake na nini na vitu kama hivyo. So anasema kwamba hawezi kuvumilia tena, amefika mwisho sasa, hawezi kuvumilia tena mtu kama huyo, kwamba I can never tolerate a deadbeat father, kwamba a deadbeat dad never ever, kuweka emoji ya matapishi. Na anasema kwa yeyote ambaye atamuambul mtoto wake basi atamalizana na Shakib, kwa sababu anadai mtoto wake ni innocent na hatakiwi kube involved kwenye mambo ya Shakib au kwenye vitu ambavyo yeye havimuhusu yule mtoto kwa sababu ni innocent. So anasema kwamba lakini pia hawezi kuvumilia kumvumilia deadbeat father kama Shakib. Unaona bwana, kwa maana yake mwanamke amechoka kulea mwenyewe, na anasema kwamba hawezi pia kuvumilia kuona mtoto wake anaingizwa kwenye vitu ambavyo havimuhusu na watu wanaanza kumbula na vitu kama hivyo. Pia akaja akasema kwamba I feel him, kwamba I feel his mom. Akaweka emoji ya love. Akaja akasema kwamba akachane nywele kwanza. Akaja akasema kwamba anafeel nini kama si uongo. Kasikia kwamba kasikia wanaumwa. Yakaja akasema vitu kinao analo. Au mwingine pia akaja akasema pia kwamba wewe mjinga nini? Inamuhusu nini sasa? Yeye kwani ndio alimpa mimba? Yakaja akasema kwamba ndo amuite shemu wetu kwamba ndo amuite shemu wetu deadbeat father. Yakaja akasema kazana mashalavu wa Uganda huyo. Yakaja akasema Zari kamchukue sani wetu acheze na kina Tiffah. Unaona bwana. Huyo akaja akasema mbona anaendaga kila likizo akifunga shule? Nenda kwenye peji za kina Tiffah na Nila ni posti za kuanzia mwaka jana mwezi wa 6. Huyo mtoto anakuaga nao, baba yake anampelekaga huko. Huyo mwanamke ni pesa anataka tu, na Shakib mwenyewe pia kwa matumaini kwamba ni pesa anataka tu. Anasema kwamba na Shakib mwenyewe pia kwa matumaini Zari atamwacha akisha mzalilisha hivi mitandaoni. Okay. Yakaja akasema kwamba nafikiri issue sio kuoa. Anahudumia huyo mtoto au ndo shofu za kijinga? Yakaja akasema kwamba kuolewa au kuoa ni maamuzi ya mtu. Yakaja akasema wewe achana naye yule bibi, mbona mtoto akifungaga shule akipelekwa kwa Zari Boss Lady na babake alikuwa halalamiki. Nenda kwenye peji za kina Tiffah za kuanzia mwaka jana mwezi wa 6. Mwaka jana utamuona hapo, yupo nao tena, kawa mkubwa sasa hivi kuliko hiyo picha hapo. Anasema kwamba huyu kuna mtu ana kwamba huyu kuna kitu anakitafuta na kashaungana na maadui wa Zari Boss Lady wa Uganda, wamsaidie kumzalilisha Shakib, wakidhani Zari Boss Lady atamuacha sijui. Yakaja akasema kwamba kuna kuzaa alafu kuna kuolewa, ni vitu viwili tofauti, lijueni hili. Kuna mwingine kwamba kuna wengine haidhi na mume, lakini huyo mume waliko anamhudumia huyo mtu. Sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema sasa kipi cha ajabu hapo? Anasema kwamba yeye ndo wa kwanza kuzaa mtoto au vipi? Mwingine pia akaja akasema kwamba mwambie asituchoshe bwana na vichambo vya kizembe hivyo, yeye apambane kwa ajili ya mwanaye, kwani Zari Boss Lady alivyozaa na Diamond Platnumz aliolewa naye. Anasema kuzaa kopi ndo kuolewa. Yakaja akasema kwamba muwe mnaelewa kizungu jamani, ndo kwanza muje na vichambo. Yakaja akasema kuzaa sio shida, yeye alee tu. Na kuna sehemu umeona nimechamba ama. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba Atakuwa alizaa naye muda tu. Yakaja akasema kwamba hiyo picha ya zamani itakuwa mtoto mwenyewe sasa hivi ni mkubwa. Nenda kwenye peji za kina Tiffah na Nillan. Okay, huyu hapa naona amekomaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba smart waya huku ndo akina Marioe. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa ukitaka azae huyu mwingine pia akaja akasemaje, kwa hiyo tukusaidie nini wewe? Mwingine pia akaja akasema kwamba halafu wadada wanaweka watoto hadi kwa staili za baba yao ili kwamba halafu wadada wanawaweka watoto hadi staili za baba yao ili uongo ujifiche. Do yakaja akasema kwamba kwa hiyo alitakiwa asizae kisa yupo na Zari Boss Lady. Anasema kwamba wapi, mbona Zari ako na watoto ambao sio wa Shakibu. Kwa sababu kwamba kuanzia hasa kwamba kuanzia mahusiano mpaka ndoa alikuwa wapi? Asituharibie hali ya hewa, yeye sio single mama wa kwanza duniani. Tusipambane na watoto maisha kwamba tunapambana na watoto na maisha yanasonga. Hebu asituaibishie bwana mdogo kama mzazi mwenza wa Doto Magari. Yakaja akasema kwamba tafasiri jamani, kwa tusiojua Kiingereza. Yakaja akasema pia kwamba limeni broko Zari aka Kigagura. Yakaja akasema fanya basi ku tafasiri hicho alichokiandika. Yakaja akasema kwamba mimi na mgelo wangu mayele mayele jamani. Yakaja akasema kwamba kazi ya bibi ni ku sikilizia utamu, kwamba kazi ya kibibi ni kusikilizia utamu, kuigeuza gereji ya watoto ni kiherehere yako, uoge urudi kwa soko. Hicho kiandika hata sikijui. Kwa sababu kwamba mbona kawaida tu, Zari si anao watoto, ajabu ni nini hapo? Yakaja akasema asituvuruge, kwani ukizaa na mtu ndio umpande kila muda. Okay.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.